Na mwongozaji maarufu na mkongwe wa filamu nchini Marekani, Bwana David Fincher amesema filamu yake ya mwendelezo ya World War Z 2 iliyoghairiwa ilikuwa inafanana sana kimaudhui na tamthilia ya The Last of Us iliyosambazwa na HBO. Akiyasema hayo katika mahojiano na jarida la QJ la nchini Uingereza, David amenukuliwa akisema, "Afadhali hatukufanya kile tulichokuwa tunataka kufanya kwa sababu tamthilia ya The Last of Us ina kila kitu tulichokuwa tumepanga kukifanya katika filamu hiyo." Ikumbuke World War Z ni filamu iliyoachiwa tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2013 ikihusisha mastaa kama Brad Pitt, iliyokuwa inamhusu mhusika Jerry aliyekuwa ni mfanyakazi wa zamani wa United Nations aliyekuwa akikimbizana na muda akifuatilia chanzo cha tishio la kirusi ambacho kilikuwa kinageuza binadamu kuwa mazombi. Filamu hiyo iliongozwa na Max Foster na ilisambazwa na Paramount Pictures ikipata jumla ya kura 7.1 ya 10 IMDb na asilimia 66 walipenda filamu hiyo. Hivyo hivyo kwa upande wa tamthilia The Last of Us iliyosambazwa na HBO ilikuwa inamhusu mhusika Joel akimsafirisha binti Ellie ili kupata dawa ya kirusi kilichokuwa kinageuza binadamu kuwa mazombi. Tamthilia hiyo ilipata jumla ya kura 8.9 ya 10 katika IMDb na watu 96 walipenda tamthilia hiyo kwa upande wa Rotten Tomatoes. Hivyo mwongozaji David Fincher amesema afadhali mwendelezo wa filamu haukuendelea maana filamu hiyo na tamthilia The Last of Us zingefanana. Ikumbukwe David Fincher amewahi kuongoza filamu kama Fight Club ya mwaka 1999, Seven ya mwaka 1995, Gone Girl ya mwaka 2004 na The Killer itakayoachiliwa tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2023 ikiwa na jumla ya 7.4 ya 10 IMDb na kupendwa na watu asilimia 85 katika Rotten Tomatoes. Filamu zote zikiwa ni smash hits.